Pengine mumesahau jambo. Ehe, mnaweza mkawa mumesahau jambo. Lipi? Mnavyoniona hivi mimi sikuzaliwa na mwanamme. Aliyenizaa ni mama, ni mwanamke. Mwaweza mkawa mmesahau hilo po. Nimezaliwa na mwanamke kabisa. Mmenipata? Haya. Katika tenda nzima ya kuzalishana, bora aje azalishe baba yangu au mama yangu, au sio? Haya, kama hatukujipanga siku zote, mama zangu siku zote, dada zangu siku zote, wake zangu, tuna fursa wangapi? Wanne. Ndio maana nikasema wake zangu watakuwa wazalishwa na wana. Tumeelewana jamani? Ipo haja tufanye nini? Tujipange. Shukuruni nyinyi mpo Maka ndo duniani kule. Akija Muislamu ndio wanampanga aende azalishwe na mwanamke. Akija si Muislamu aenda kuzalishwa na mwana. Alafu watu wanalalama tunabaguliwa, si mnabaguliwa, tumekosa mikakati. Haina haja ya watu kuvutana, hakuna ubaguzi wowote. Tumekaa twaishi kimazo.
Zoea.
Hilo ndio tatizo letu, hatusomi alama na zama zake. Popote penye taasisi kama hii madrasa, ni sababu ya watu kupata maendeleo. Na watu wanaposema maendeleo, maana ya maendeleo ni ipi? Kwamba leo ni Jumanne, leo ni Jumapili. Tumeelewana? Jumapili ijayo ukinifuatilia vizuri nisilingane kama Jumapili hii ya leo. Ndio maendeleo. Tumeelewana jamani? Sijui mmenipata? Mwaiona hii rangi? Mwaiona? Nzuri, yapendeza, mashallah. Kwa hiyo inabidi mwakani tuweke rangi nyingine. Tumeelewana? Lakini tusiwe tuweka rangi nyingine. Tuzalishe pia kitu chengine hapo. Sijui mnanipata jamani? Haya. Katika shughuli zetu za kondeni jamani, linaweza likamtokeza mtu yeyote lolote ambalo hakulitarajia. Kwa nini hasa tusijifundishe hata huduma za mwanzo, kwamba kabla hujafikishwa nani hospitali nani iwete. Tumeelewana? Yule uliyekuwa naye kondeni unavodondoka ameshaanza kukuhudumia. Tuliwahi kufanya hayo? Hatujawahi kuyafanya. Wakati tunazo madrasa, wakati tunazo skuli. Sijui mnanipata? Uwezekano huo upo. Yote hayo hayaji wakati tutaenda kimazoea. Sijui mmenipata? Kwa kweli mimi sijui nizungumze na nyinyi kitu gani. Mimi nakuwa nazungumza na watu kwa mujibu wa hali walio. Hivyo yaingia akilini hapa nilipo. Nitoke hapa niende sijui Afrika, katikati ya Afrika nianze kuwaeleza kuna nazi lenyewe hakuna hivi, hata nazi hawalijui. Nitakuwa nawafaidisha nini? Ha? Tutakaa nao, tutachukua masaa 5, masaa 10, faida haikuwarudi. Ndio maana najaribu kuzungumza na nyinyi kwa hali ya jiji lilivyo. Watoto wangapi hapa wamefeli skuli? Nani mwenye mtoto aliwahi kufeli skuli? Tupo sote. Haya, tizama yanapotokeza matokeo ya mwanao kwamba fursa ya kuendelea imekosekana. Tumeelewana? Kinachotokeza nini? Unajikuta ukuta upo mbele, hujui mfanye nini, sababu tunaishi nini?
Mazoea.
Sijui mnanipata. Lakini wakati uishi kimazoea, waishi ukisoma Alama na zama zake, unakuwa unaenda naye kwa malengo kwamba wiki ijayo ikiwa sio kulia ni tumeelewana. Kwa hiyo mwaenda kulia kumekataa tayari kushoto, na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Ndio maana sisi tumewahi kukaa, sababu twaelewa fika kwamba huja mwanafunzi akafeli kutokana na matatizo ya nyumbani. Wanaume ndio sisi vo, waachaji ni si talaka nne nakupa nakupa nakupa, watoto wanaona. Na mtoto huyo mwezi huu huu mama apewa talaka nne ngapi? Mwezi huu huu ana nini? Anavona hali ya mama, atoka ndani kwao amebeba kanga tatu, ataenda kupasi mtihani huyu. Halafu twalaumu hawa watoto sijui na huyo ni baba. Anasahau kwamba pengine talaka aliyotoa imechangia watoto kuparaganyika kishule. Haya matokeo, na shule inamtema mtoto kwamba fursa amefanya nini? Amepotea. Haya sasa sisi hukaa tukakaa na watoto kama hawa, tukawakushanya pahala, tukawachuja. Mchujo wa kwanza, nani kati ya hawa anao uwezo wa kujiendeleza? Yani alifeli kwa makosa yaliyotokeza upande wa wazee wawili, hajafeli kwa kuwa yeye hana uwezo wa nini? Tumeelewana jamani? Twakaa nao twawachuja. Ikitokeza huyu anao uwezo, twamnunulia nini? Mtihani, ajiendeleze. Akiwa hana uwezo, tupo pamoja jamani? Tunachokifanya ni nini? Kwanza, lengo kwanza la kwenda shule ni nini? Haraka haraka. Kupata elimu ili iwe nini?
Saidia.
Ili kusaidia maisha ya baadaye, yani maisha ya boreka. Lakini maisha yanaweza yakaboreka bila mtu kuwa na nini na cheti yake. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo huyu wa pili ambaye tumehisi kwamba Allah amemkadiria kwamba kikomo cha shule yake ndio hapa. Tunamuandaa kwa ajili ya kuyaandaa maisha, ajitengenezee ajira. Na katika kujitengenezea ajira anaweza akajikuta wale walio na vyeti wakamtegemea yeye. Duniani kuna jamaa mmoja ndio tajiri wa kwanza duniani. Atoa mikopo kwa serikali za dunia zaidi ya 50 kwa pamoja. Wote wanakuja mlangoni, hodi hodi, tunataka mkopo kwa mtu binafsi. Tumeelewana? Alishindwa shule. Shule ilimshinda, wenzio wakafanya nini? Wakaendelea. Lakini hakuenda akabweteka. Shule baada ya kumshinda akafanya mengine. Huko kwenye kufanya mengine ndio Allah akamjalia, akamtunukia, akampa. Wote wale aliosoma nao yeye ndio anawaajiri. Na serikali za dunia yeye ndio anayetoa nini? Mikopo. Hakuna serikali duniani ila iliwahi kumpitia moja kwa moja au kuwatuma watu. Hakuendelea na shule. Alifika pahala kagonga ukuta pa. Serikali nani, shule ikamtema.
Angalia.
Fursa ya kuendeleza masomo wewe huna tena. Kwa hiyo tunakaa na watu kwa staili hii, lakini kwa sharti kwamba pia mtu aijue dini yake. Hii ni fursa tunakudokezea. Ukiwa unaye mwana aliyewahi kufeli shule, kaa wewe na mzee mshauriane. Namba zetu zipo hapa kwa Bi Fatma, na namba zetu tumezitoa pale Bismai. Sisi ni taasisi ya ujasiriamali na elimu ya dini. Lengo letu kila mmoja ajiletee maisha, ajiletee, aboreshe maisha yake kwa kujitegemea mwenyewe. Maana hii tegemezi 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 imetuingiza kwenye tatizo.
Wapo bado. Wapo waje bado tukepo.
Nani anayesahau masuala ya kunajisiwa watoto?
Eh?
Sijui huku kwenu yapo huku, lakini yawezekana yakawa na picha tofauti na Unguja.
Yupo na mwalimu huyo, ongea na mwalimu. Okay.
Tumeendelea.
Ya Unguja ni njaa ndio inapelekea masuala kama hayo, watu wakaenda kwenye ajira.
Sawa, tumeendelea. Haya, haya sasa.
Tumeelewana jamani?
Na
Kwa hiyo mimi nakuombeni mjaribu kufikiria vipi mnaweza mkajiletea maendeleo binafsi.
Vespa. Vespa kumpeleka.
Na maendeleo haya hayatopatikana kama hatutokuwa kitu
Kumwambia Ali, kasema.
Kanaambia basi na atakuja sasa tunamleta hapa.
kimoja. Tukisema kitu kimoja, hatuna lengo kwamba uhame hapa sote tuende
Atakuja.
Tunamleta mkongo shule sasa.
kushoto kwenye madrasa ya kushoto. Hapana. Kila watu wajitegemee, lakini wawe na mambo ya ushirika pamoja. Sijui mwanipata jamani. Haya ni mawaidha ambayo kwamba hamjaelewa, hamjazoea mawaidha ya staili hii. Hapa nimeharamisha, hapa nimehalalisha tofauti na tulivyozoea. Sababu tulivyozoea kinachoharamisha siku zote ni zinaa. Kinachohalalishwa siku zote ni ndoa. Kuna mambo mengi sana ambayo inabidi tu tujaribu kubadilika. Yalla.
Ya simu huyu.
Nataka kumalizia.
Pesa sana
Narejea haraka haraka.
Yes.
Nimezungumza maendeleo ya jamii kwa jumla na nimezungumzia maendeleo ya mtu kama yeye. Sasa ili niwe na uhakika kwamba tulienda sambamba, nani kati yenu anaweza akajitolea anyanyuke nimuulize swali? Nani kati yenu anaweza akajitolea anyanyuke nimuulize swali? Nimeshagusa huko na huko ndio nitakumalizia. Nani atajitolea anyanyuke nimuulize swali? Huyo kajitolea. Mwingine ni nani? Tunaishi kimazoea. Tuyaepuke nini? Asante. Mimi nakuuliza swali moja. Katika haya tuliyoyaongea, lipi hasa limekushangaza?
Lililonishangaza ni moja, sema kwamba wanafunzi wale ili kuweza kuizuia hii tuition, mashule wenye vyuo vyote viwe na skuli, na yani itakuwa labda nilifahamu vibaya, na kwamba tuition, yani tulizungumzia tatizo la tuition kwamba tuition zinapelekea sasa hivi migogoro kati ya wanafunzi, walimu wa chuoni na wa skuli, kwamba wachuoni wanaonekana hawataki maendeleo.
Silijui sasa. Hebu anza tena vizuri. Aha. Mhm.
Ukasema fatwa ya hili hapa ni vyuo vyote viwe na skuli, yani darasa kama nasari, ili sasa hapa sijafahamu kwamba hii nasari waweze kusaidia wale wanafunzi ambao wanakuwa na tuition, au hii nasari iweze yani kufanya kama vipi kwa mfano.
Mm. Mhm. Mm. Asante sana.
Na kama itakuwa ni kwamba hawa watoto waweze kusaidiwa humu nasari, watapata wapi wale walimu wa kuwasaidia?
Mm.
Na wale wanakuwa wanaenda kwa mfano siku ya Jumapili wanakuwa na walimu kule, walimu wa shule wa madrasa wale wa masomo wanakuwa wanawasaidia, na wakibakia kwa mfano kama humu nasari wataweza kusaidiwa vipi kwa mfano?
Mhm.
Yani hilo ndio swali langu ambalo sijalifahamu.
Haya. Uhalisia nilichoashiria kwamba kila chuo, kila madrasa ikiwa na nasari, si leo nasari? Eh? Kumbuka tena hapa nilikuwa nimeashiria kwamba leo si Jumapili. Inabidi Jumapili ijayo iwe vipi? Eh? Isilingane na Jumapili ya leo. Kumbe leo nina madrasa, nina nasari ya la ngapi? Nasari la ngapi? Unaona vidole vyangu vinakuchanganyeni sababu mnaishi kimazoea. Nilifanya hivi mkataka jawabu, nikaona jawabu nikafanya hivi. Tayari mnakosa jawabu. Ukianza utaanza na la moja kwanza. Sasa nini jamani? Uanze nasari tayari una darasa la 7 nasari. Kwani lipo lakini? Darasa la 7 nasari.
Ngoja.
Kwa hiyo leo ni nasari La kwanza. Mwakani ni la nasari la ngapi? Baada ya hapo? Baada ya hapo? Maulama wamehtilafiana. Nasari ni miaka mingapi?
Mitatu.
Tayari. Kumbe baada ya miaka mitatu utakuwa na nasari. Imetimia. Mwaka wa 4 anza form 1, anza darasa la. Umenipata? Mwaka wa 5 tumeelewana mpaka unafika darasa la 6. La sita sasa hivi.
Eh.
7 limefuta. Tayari? Yalla. Baada ya hapo form 1. Sijui umenipata? Hivyo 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 mpaka unajikuta lilikuwa ni jengo hili, kumeota jengo jingine. Linaenda tu yule tukamwambia itabidi tuuzie kiwanja. Tumeelewana? Ikaenda kila nini chuo kina muondoko huo. Watoto watasoma nini? Watasoma Qur'ani. Sababu nyinyi ndio mnao hapo. Mtagawa huo muda wa Jumapili. Masaa mawili wasome shule, masaa mawili wasome nini? Haya, hiki ni kipindi cha nini? Cha mitihani. Haya, si tatizo. Qur'ani watasoma dakika 15. Yote yatobaki ni tumeelewana? Haya, mpaka mitihani kimaliza tena mnaenda masaa mawili nani shule masaa mawili. Mambo yanaenda vizuri tu. Lakini haya kufanyika, ndio maana nikakuambieni fikisheni ujumbe kwa walimu wa hizo madrasa. Wakae pamoja, tuwapatie tu kionjo cha vipi wanaweza wakasimamisha hii fikra ambayo nimekuambieni. Wao kama wao, sio nyinyi kama wazazi.
Nzuri.
Sijui mmenipata? Hii ni elimu watu wanatoa gharama. Sisi tutatoa bure.
Ni nini lakini gharama sana.
Tukae nao tu kwa siku 4, tubadilishane mawazo. Baada ya kubadilishana mawazo wenyewe kwa baadaye wanaweza wakaona jamaa alitupotezea muda, ndio imetoka. Wanaweza wakaona tulifaidi. Kumbe watakuja kutufuata au watakuja kutuulizia lini moja. Sijui mnanipata? Mimi lengo langu tuje tujipatie nini maendeleo kijijini kwetu hapa. Sijui mmenipata?
Huyu Omar nikumbushe.
Tukienda hivi tutajikuta tutake hatukutaka tumepata maendeleo ya mtu binafsi na maendeleo ya jamii. Kivipi maendeleo ya mtu binafsi? Mwanao sikasoma chuo hiki na chuo hiki hiki, hapo hapo tuition, ndio hapo hapo kila kitu, ndio hapo hapo kila kitu.
Ah, usisahau meshamtana hapa.
Kwa hiyo maendeleo binafsi mtayapata nyinyi watu wazazi wa huyo mtoto.
Meshamtana asema yule jamaa usisahau hapa kuja kumfuata.
Tumeelewana? Maendeleo ya kijamii kivipi?
Usisahau yule jamaa kuja kumfuata kumpeleka.
Anapokwenda kuhudumu hospitali, yeye ni dokta hapo hospitali na nini?
Eh?
Tena hicho hicho chuo kimetengeneza nini hospitali, mkawaajiri watoto wenyewe hapa hapa.
Ah, muda wenyewe sio mkubwa sasa hivi
Ni mambo ambayo kwamba yanachukua muda, lakini watu wanapoamua kwamba tuchukue mkakati, yanafikiwa.
sio muda mkubwa. Asema haya.
Utampeleka haya.
Nakupa tu mfano wa jambo ambalo tunaliishi sana.
Au unaweza kumpa Vespa. Uchukue Vespa.
Utakwenda wewe.
Ah, utakwenda mpeleke wewe au bora ukimpeleka wewe kama utakupa Vespa.
Kipindi cha mvua kunakuwa kuna usumbufu wa nini? Wa majumba kutoja, au sio?
Wewe sema.
Mara wazee wawili wanakubaliana, sasa mpaka lini? Hebu mume wangu, hebu mke wangu, tizama wale majirani wako salama kule, waonaje? Bora tujinyime kula bati japo kidogo kidogo kidogo, kila baada ya miezi mitatu tununue bati moja.
Taga moyo kweli.
Hayafanyiki kwani? Ehe. Sasa ikiwa wanunua bati moja, bati hili moja baada ya miezi mitatu, nyumba itatimia baada ya miaka mingapi? Tujalie nyumba ya kawaida ni mabati mangapi, Sheikh?
100
100 tena, huyo ni Bakhresa. 40.
ya tofali hiyo. Ah, kama hizi.
40.
Hii 40 50.
Tayari? Haya, tujalie 40. Tayari?
Ha?
Tayari? Tuko pamoja jamani? Haya, turudi hapa kwenye hesabu. Tumesema bati moja baada ya miezi mingapi? Mitatu. Kumbe kwa mwaka tutanunua mabati mangapi? Manne tu. Kwa mwaka tutanunua mabati mangapi? Manne tu. Na sisi twakimbilia mabati mangapi? 40. Yalla.
8 mara 40 ngapi? 10. Tumeelewana? Kumbe ndani ya miaka 10 utamuona mwenzetu naye aweka bati. Tizama mkakati ameuchukua miaka na alivumilia, na kweli twamuona bati naye siku hiyo anaanza kuona mashallah na mvua inyeshe. Tumeelewana jamani? Hivyo hivyo uchukue huu mkakati kwamba haya tunayoyazungumza tumuandae mtu. Tumeelewana? Naye atachukua nini?
Muda.
Muda. Sijui mnanipata jamani?
Sijui kuna habari gani?
Lakini mwishowe mtajajionea nini?
Naona
Mabadiliko wenyewe. Utake ukuta. Lakini tatizo letu wanadamu huwa tunapenda cha hapo hapo hapo. Hiki ndio kinachotukosesha maendeleo. Cha hapo hapo, cha hapo hapo. Hapo ndipo panapotukosesha maendeleo. Mmenipata jamani? Haya. Nimekujibu. Mwingine mwenye swali. Yule nilimuomba nyanyuke nimuulize swali. Nikamuuliza swali naye akauliza jingine. Mwingine mwenye swali, maana ndio tumemaliza tena. Kama kuna swali. Juzi hapa niliwauliza watu. Kazi gani wote? Kwanza kutizama. Waogopa kusema kilipo. Haya, unaweza ukawa na mazao yako hapa ukashindwa hata kuyafikisha Wete.
Muda ule. Muda. Muda.
Tumeelewana jamani? Unaweza ukapanga mkakati badala ya mazao yako wewe uyapeleke wapi? Wete. Aliyoko Wete yeye ndio akufuate wapi? Hapa ulipo. Haya hayafanyiki siku mbili tatu, unapewa mbinu. Vipi unamshawishi mtu wa Wete yeye kwa nauli yake aje akufuate shambani kwako? Shambani kwako. Tena kufuata shambani kwako achukua kwa bei unayoitaka wewe, sio anayoitaka yeye. Huna mkakati, utamfuata wapi? Wete, na unatoa bidhaa kwa bei anayoitaka yeye. Akushibishe wewe. Akushibishe wewe. Ndio hivyo. Kwa hiyo hawa watu wa hivi vyuo ni taasisi tulizonazo mitaani, wakijipanga vizuri, elimu kutufikia sisi binafsi na tukajikomboa itakuwa ni rahisi sana. Lakini tuwaanze wao kwanza, sababu wao wakitreniwa jambo fulani nao watalihamishia kwenu kwa muda utakuwa mwafaka. Mimi naomba kusita hapa jamani, nakupeni kauli.
Natumai tumemsikiliza shekhe maneno aliyotoa sana juu ya kwamba tumezoea tutoe hadithi nyingi sana, tupewe aya nyingi za Qurani, lakini maneno aliyosema yote basi yamo katika Qurani, hana shaka kabisa.
Au sio?
Sasa Mtume isipokuwa anasema alkaisu mandana nafsahu, yani mwenye akili ana nini?
Nafsa.
Anaizingatia ile nini nafsi yake. Sasa anaangalia, mimi nizingatie nini? Natumai shehe amesema maneno mengi sana, lakini alkaisu mandana ni yule ambaye anayehesabu nafsi yake, jamani, iko wapi, natakiwa nifanye nini?
Nafsa.
Na maneno aliyosema ni mazuri mno sana, kwa sababu watu wengi tumetawaliwa na tamaa, tamaa isiyokuwa na ukomo. Tamaa ya skuli imetukaba sana. Tunaelewana eh? Sote sisi hapa natumai tumesoma. Hata mimi hapa ninayesema nimesoma. Natumai nimekula bondo muda wa miaka 4. Tunaelewana eh? Lakini katika shule ambazo tulikuwa tunasoma sisi, basi hatukwenda tofauti sana na shehe wangu. Tulikuwa tunasoma dini sana, tuna muda yani wa kupanga wenyewe kwamba sasa hivi dini, kwa sababu tulipata walimu wazuri kama hawa waliokuwa wamesoma dini na dunia tena nje ya Tanzania hii. Kwa hivyo akatupanga vizuri, alhamdulillah. Tunaelewana eh? Lakini sasa walimu wetu ambao tumewapata sasa hivi, wa hasa shule zetu ambazo kwamba tumemalizia nazo hizi kama hizi hapa za mitaa yetu, basi bado elimu ya dini wanaiona ni elimu duni.
Sasa.
Tunaelewana eh? Kwa nini sasa kinachofanya hivyo ni tamaa. Nini? Tamaa. Kwa sababu anaona bila dini maisha bila ya skuli maisha yangu hatokwenda. Na hii ni kufuru iliyo kubwa mno, kwa sababu mwenye kurahisisha maisha Ni nani? Allah. Halafu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuunganisha hilo anasema vipi? Innal aishatan aisha al-akhirah, hakika maisha ni maisha yapi? Sasa kama maisha ni akhira, utayachuma wapi? Kama hujasoma mambo kama haya, kweli shule itawezekana jamani? Udhu utatengenea? Qur'ani utaipata kule shule yote? Haipatikani. Sasa
Haipo hasa. Haipo.
Sasa ni mambo ya msiba mkubwa ambao tunao sasa. Mwangalie mzee anavyoshughulika mtoto wake ikiwa haendi shule. Kila siku atakwenda kuuliza maendeleo yake, lakini hukuti shule mwalimu yote. Tena uko tayari alipe hiyo tuition, si ndio eh? Lakini almuradi mwanafunzi aendelee. Lakini nani anayemfuata mwalimu Ali kumpa angalau kanzu moja akamwambia mwalimu zawadi? Hakuna. Si ndio eh? Sasa Mwenyezi Mungu ataturahisishia kweli mambo yetu? Mambo yetu yatakuwa ni magumu, kila siku anajifumba na akili itafumba, itakuwa hata huwezi kuchanganua kitu chochote. Kwa hivyo cha kufanya jamani Waislamu, Mwenyezi Mungu ana kila njia za kutupa uzinduzi wa kwamba jamani, wakati umefika. Natumai vifo tunaviona ambavyo tumetufika hivi. Mtu nakutia amekaa tu dakika amekufa. Kitakachomsaidia pale ni hiyo hiyo aina Aisha Aisha, hicho tu, si chengine chochote. Kwa hivyo usijaribu kupoteza muda. Watoto wasomeshwe skuli na wapi? Chuoni. Na chuoni ikiwezekana na iwezekane, basi itiliwe nguvu zaidi. Tunaelewana eh? Chuoni tuifanye nini? Tuitilie nguvu zaidi, kwa sababu jamani, tulio wengi tunasoma kinyume, kama anavyosema shehe. Yeye anasema elimu, hakuna elimu ya dunia la elimu yote ni moja, si ndio eh? Lakini sasa mambo yote yanajengeka kinia, si ndio eh?
Basi.
Si nia zetu tulio wengi hapa tunaona elimu ya dunia na sasa Mwenyezi Mungu ndivyo anavyolipa, au sio shehe? Mwenyezi Mungu analipa kutokana na nini?
Na nia.
Na nia, si ndio eh? Kwa hivyo jamani, wazee wetu walisema ujiti na macho nchena. Kwa hivyo tumefikia chonde chonde jamani, hala hala sana. Maisha tulio nao ni maisha madogo, maisha dhalili. Kwa hivyo tujitahidi, tupime wakati wetu na watoto wahimizwe. Na walimu tuwapende jamani. Walimu wetu tuwafanye nini? Tuwapende sana. Tunaelewana eh? Tungelikuwa tumefikia hatua nzuri sana kuliko za skuli kama ingekuwa dini yetu tunaipenda. Lakini ukosefu wa kutoipenda dini ndio maana ikawa hapa Qurani, hapa nini. Lakini ingekuwa huyu aliyeboresha madarasa kama hiyo, kamwambia shehe, umefikia, tunakuombea msaada uweke foundation moja ya nini ya darasa la kwanza hapa, si ndio eh? Basi ingepata kukaa na wanafunzi vizuri sana kulikoni pale skuli. Sote tumesoma pale, yaani huna njia utakayoipita pale ikawa ni ngeni na sisi sote tumesoma pale. Huyo ingeweza zaidi kutuendeleza kama anavyosema shehe. Mimi nimekwenda kutembea shule moja, nilipata mwaliko wa shule moja kutembea Kirinjiko, iko Moshi, si ndio eh? Lakini mfumo unaosomeshwa kule kidini na kidunia kama anavyosema shehe ni inajulikana ni dini tu. Na ni kweli. Kwa sababu gani? Asubuhi pale ilikuwa inasoma Qurani kwa muda wa saa moja, na kabla ya kulala watu wanasomeshana Qurani kwa muda wa saa moja. Halafu maadili yao yote wanakwenda kinini? Kimtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia ni shule nzuri. Tunaelewana eh? Mimi ninaye kijana wangu mmoja, basi si kijana wangu ambaye nimemzamia, lakini nimemzamia kwa sababu ni mtoto wa mdogo wangu. Basi amekwenda kiasi ya kwamba yule mtoto anakupa picha hata kama ana usumbufu, basi unakuwa na imani wewe vile maisha anayoishi yeye mwenyewe. Kila mtu anataka maisha kama hayo, si ndio eh? Lakini uwezo hakuna. Lakini kama uwezo hakuna, tujaribuni kuboresha madrasa kama hizi. Wale wanafunzi wapeleke kwa moyo safi kabisa, na walimu wapewe nguvu ili wawe na uwezo wa kunini, wa kuboreka. Lakini Sheikh Ali akiambiwa kuna mkutano leo chake, basi nauli hajui ipate wapi, si ndio eh? Lakini tuangalieni leo shuleni, hata ile chaki ya kuandikia tunainunua, si ndio jamani? Anayetoa chaki ile ni mtoto wangu mimi na wako wewe. Kwa nini usiweze kujitolea kwa ajili ya chuo?
Au pengine mwalimu akiwa na mpango pengine Jumamosi alete shilingi 200. Sasa waanza kupakaziana, bwana chuo kibaya sana kile, wanataka malipo, wanataka kweli 200, wakati si kila siku tunadaiwa uzalishaji wa mali mwezi 200. Hasui daftari la majina utoe pesa vile vile shehe. Sasa kwa nini haya mambo kama haya? Ndio maana ikawa hatufanikiwi, kwa sababu walimu wanaopata kazi kubwa sana tunawadharau. Tunaelewana eh? Kwa hivyo naomba sana tusikilize maneno aliyosema shehe na tuyafanyie kazi. Wa hahuna, assalamu alaykum wa rahmatullahi minkum. Naam, shehe, hakuna cha kuongezea?
Yaani kuyafanyia kazi tu yalozungumzwa, kwa sababu kama itakuwa yalozungumzwa hapa tutayapuuzia, basi ni kula hasara kwetu sisi. Kwa inshallah ni kuyafanyia kazi kwa vitendo, Allah aweze kutuzidishia zaidi inshallah.
Kwa kumalizia, naomba tu kuuliza swali la mwisho kwa yeyote atayenyanyuka. Nimalize.
Hayupo.
Hayupo? Haya, naliuliza swali ili alijibu yeyote. Wapi nilikotenganisha madrasa na skuli katika niliyoyazungumza? Na vipi? Yote sawa? Haya. Lakini kiutendaji, tallahi, labda muwe hamkujua haya, tutarajie kwamba mtabadilika. Kiutendaji tunatenda kwamba ni vitu viwili tofauti. Tumeelewana jamani? Mtoto anapopasi shule tu, hapo tayari umemtangazia kwamba yeye na chuo basi.
Basi.
Sijui kama tupo.
Anafanya mtihani.
Mtoto anaobalehe tayari ametangaziwa chuo.
Basi.
Sijui kama tupo. Jamani, baraka haiwezi ikapatikana ndani ya jamii yeyote ikiwa tutayapa maneno ya Allah mgongo. Leo mimi nilikuwa nataka tu kuunganisha kile ambacho watu hawakukizoea sana, kuunganisha madrasa na nini na shule, ili upate kuelewa wazi kwamba unapomnyima mwanao fursa kwa hoja za shule ni mambo hayapo sahihi, hayapo sahihi. Na ili tuyatengeneze haya, tufanye hizi hizi madrasa basi ndio zimiliki nini shule hizo.
Sifuri.
Tumeelewana jamani? Mimi naishia hapa kwa kukuhimiza kwamba mwanao kuanzia leo kipindi kia likizo mfanye hifadhi nini. Namaliza. Shukran.
Dua shehe.
Malizieni, malizieni.
Dua ya mgeni.
Malizieni, malizieni.
Nataka dua ya mgeni.
Malizieni.
Mwalimu alimaliza. Amaliza.
Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli sayidina Muhammad. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa qina adhabas sirati. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Subhana rabbik.
Rabbi.
Rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni tena jamani eh? Mimi nimekaribia na nitajakaribia siku nyingine. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mchanga.